Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana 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 katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo itakufanya wewe kupata update tamu kabisa, update kali ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa ukifanya ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, sikwambie mtu bana, mambo ni mengi sana, muda ni mchache. So by the way, tunajua kabisa mastaa hupata tabu sana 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 pindi wanapopitia relationship ambazo ni za mastaa ama wanapokuwa katika relationship za mastaa kwa mastaa. Hiki kitu kimekuwa kikubwa sana, hiki kitu kimekuwa kitu ambacho kinakosesha raha, lakini pia kuwakuta makubwa ambayo wadada wengi hawajategemea, na kitu hiki hapa kimeweza kumtokea TanashaDonna Oketch, ambapo bwana TanashaDonna Oketch aliweza kupata vitu fulani ambavyo aliweza kutukanwa kwa sababu ya Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu TanashaDonna amekuwa akiandika caption ambazo zimekuwa na utatanishi na kujiona kwamba yeye ni single mother, lakini akionekana kwamba ni mwanamke strong ambaye anamhudumia mtoto wake kwa kila hali. Kwa hiyo kitu hiko hapo bwana, mashabiki waliweza kumwandama na kumwambia kwamba yeye ajibebe, kwa sababu hakuna mtu yoyote aliyomwambia kwamba aondoke kwenye mikono ya Diamond Platnumz. E bwana, mashabiki siku zote wameonekana ni watu ambao ni wa kukatisha watu tamaa, lakini pia ni watu ambao siku zote wanaweza wakakufanya wewe ukakata tamaa au ukaendelea kutokana na maneno yao, kwa sababu maneno ya mashabiki bana yanakuaga na mambo mengi sana. Wengine wakija tu kwa kuongea, lakini hawamaanishi kile ambacho wanakiongea, lakini wengine wakiwa na stress zao hivyo kuweza kukuondolea wewe, kuweza kukuandama wewe hapo, ili mradi tu muende sawa na wewe uwe na stress. E bana, kitu hiko hapo kimekuwa kitu cha tofauti kabisa, kimekuwa kitu kikubwa sana sana kwa TanashaDonna Oketch, ambapo watu wengi wameweza kumvaa kwa sababu TanashaDonna Oketch aliweza kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz na kuanza kujitegemea. Hivyo watu wengi wakaanza kumsalandia na kuanza kumwambia maneno kibao kutokana na kuondoka kwake katika mikono ya Diamond Platnumz. E bana, sikwambie mtu, mambo ni mengi kweli kweli, muda ukiwa ni mchache, lakini siku zote bana, lazima tukumbuke na tuelewe kwamba Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye siku zote amekuwa akiwacha baby mamas wake kipindi kifupi tu, ambapo wakifikia hatua ya wao kupata mtoto, kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya kitu hicho ambacho sio kizuri kusema za ukweli, na watu wengi wakiwa wanamlaumu sana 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 sana, kwa sababu kwa mwanaume siku zote unatakiwa kuhakikisha kwamba unamlea mke wako vizuri pamoja na mtoto wako, lakini Diamond Platnumz pindi tu mwanamke wake akijifungua, basi yeye huanza mambo mengi na kuanza visababu sababu mpaka mwanamke huyo aweze kuondoka. Sisemi hivyo kwa sababu tunamsingizia, bali matukio yake yote yako hivyo hivyo. Tulianza kwa Zari the Boss Lady ambapo aliweza kuzaa naye Tiffah, baadaye akaja kuzaa naye Nillan, lakini at the end of the day tulimuona alimhusisha tena msichana mwingine ambaye ni Hamisa Mobetto na akaweza kuzaa naye. Naye Hamisa Mobetto baada ya kuzaa pia aliweza kutimuliwa, lakini pia mahusiano aliweza kufikia mwisho. Basi ndivyo ambavyo anavyofanya hivyo Diamond Platnumz. Lakini baadaye pia tuliona TanashaDonna pia akafanywa kitu hicho hicho kama ambacho walifanywa wenzake. Kitu hicho hapo basi kimeendelea kuleta mashaka sana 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 kwa Diamond Platnumz na kuonekana kama vile hana utu wowote, bali tu anaendekeza sana hisia zake na kuwachiti wasichana ambao yeye anawadharau, lakini at the end of the day wanaweza kuja kumsaidia pakubwa sana katika maisha yake. Watu wengi wamekuwa wakimsema sana Diamond Platnumz kutokana na vile vitabia vyake ambavyo kusema za ukweli vimekuwa vikiwachosha watu wengi, vimekuwa watu wengi wakiona kabisa hawapendezewi navyo, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa mtu wa kufanya vitu fulani ambavyo ni vya tofauti, na watu wengi wakichukizwa sana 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 na tabia ile ya kuweza kuwatelekeza wanawake. Kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa kikubwa na kila mmoja amekuwa Akimponda sana Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz inabidi abadilike kwa kitu hiko hapo. Lakini pia mashabiki wameonekana pia wakiwa sambamba na Diamond Platnumz badala ya kutetea, lakini wao wamekuwa watu wa kwanza kabisa kumsapoti Diamond kwa kitu ambacho yeye anakifanya, na kitu hiko hapo ndo kinazidi kumpa bichwa Diamond Platnumz na kuendelea kufanya mafyongo, kuendelea kufanya madudu, ili mradi tu aweze kufurahisha moyo wake. Lakini at the end of the day lazima muangalie ni athari gani wanadada hupitia ama ni matatizo gani wanadada huweza kupitia, na ukisha notice kitu hiko hapo, basi wewe utakuwa bonge la mtu na hautoweza kupata tabu tena katika maisha yako, na utaweza kuonea huruma kila kiumbe ambacho kinashushwa katika hii dunia. Lakini binadamu wengi wamekuwa wakijiangalia wao kama wao na wakijiona wao ndo wenye mioyo peke yao, hali ya kuwa kuna wengine pia wana mioyo kama wao, na wao pia wanahitaji ule upendo wa dhati, lakini pia wanahitaji malezi mazuri. Lakini at the end of the day watu wengine wanajiona ni bora kuliko wao, na ndio maana TanashaDonna Oketch akaamua ku move on. Lakini at the end of the day tunaona kabisa anapata matusi kutoka kwa mashabiki wa Diamond Platnumz na kumwambia kwamba atajua mwenyewe kwa nini aondoke katika mikono ya Diamond Platnumz. Basi kila mmoja akionekana kuongea lake, kila mmoja kuonekana kuongea kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimkatisha tamaa TanashaDonna Oketch, lakini yeye anaendelea kumove on wala haangalii nyuma hata kidogo. Ameonekana kuwa mwanamke shupavu, kuwa mwanamke strong all the time, kwa sababu anajua ni wapi ametoka, ni wapi anaenda na ni wapi anaelekea. Hivyo TanashaDonna Oketch anagewa congratulations sana. Amekuwa mwanamke wa tofauti, amekuwa mwanamke ambaye hahofii maneno ya mashabiki wanasema nini, wala hahofii maneno ya mtu ambaye anasema nini. Yeye anachoangalia ni kazi juu ya kazi, work juu ya work, na hiyo ndo TanashaDonna Oketch kitu ambacho anakifanya hicho hapo. So TanashaDonna Oketch anazidi kudhihirisha watu kwamba yupo strong enough na bado hajawahi kuteteleka, hajawahi kuomba msaada kwa mtu. Yeye anachojua yeye kwake ni kazi tu, na kazi ndo ambazo zitamsaidia kumweka mjini, kazi ndo ambazo zitamsaidia yeye kumtunza mtoto wake. So hayo mengine ameamua kuyabwaga chini, ameamua kuyaacha kama yalivyo, kwa sababu anajua kabisa binadamu always wamekuwa wakisema vitu ambavyo havipo, so akaamua awache kama alivyo binadamu na yeye aendelee na mambo yake. TanashaDonna Oketch yupo strong enough na yupo vizuri sana na anaendelea kufanya vyema na kile watu akimgia support kubwa sana, kwa sababu kipaji anacho, lakini pia ana adabu zake na heshima zake, hivyo kila mmoja kufurahishwa na TanashaDonna Oketch. E bwana mtazamaji wangu, ndio nimekusanukia hivyo. Unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Mimi ni kuage, tutaonana.